Shalom, shalom. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Ewe mpendwa unayenisikiliza wakati huu, napenda kumshukuru Mungu kwa kusimama mbele yako kuzungumza na wewe kupitia neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Samson Simon Habi. Ninapatikana katika kanisa la Shekina Abbas Chosen Ministry chini ya usimamizi wa Askofu Powell Mfinanga. Tuko pale Msigani, maeneo ya kwa Kipila. Basi moja kwa moja tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu, asante kwa uweza wako. Tunasema asante kwa neema uliyotupatia na kusimama kwa ajili ya kuzungumza na watu wako. Libariki neno lako liweze kutufungua macho na kutupa akili na ufahamu namna ya kuenenda. Kwa jina la Yesu ngoma na kushukuru. Amina. Okay, twende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu tunasema tujifunze kwa habari ya huduma yenye nguvu. Tutajifunza kwa habari ya huduma yenye nguvu. Huduma yenye nguvu tutaitambua kwa namna gani? Au huduma yenye nguvu tutaifahamu kwa matendo yapi? Ziko huduma ambazo watu wengi wanaanzisha huduma na wanatamani kuwa na huduma yenye nguvu, lakini wanashindwa ni wapi watazipata hizo nguvu wanazotamani kuwa nazo. Na moja kwa moja kinachotokea, zimeibuka imani nyingi na zenye nguvu, lakini ukifuatilia kwa undani na kutaka kufahamu, imani hizo zinakimbilia kwenye mambo yanayoonekana kwa macho kwa haraka. Ziko huduma nyingi, najua watu wengi mnazifahamu, na kuna wengine wameshafanikiwa kufika baadhi ya huduma, lakini hawafahamu ile nguvu inayofanya kazi kwenye hiyo madhabahu ni ya namna gani. Sasa twende kwenye neno la Mungu ili tuweze kujua hizo nguvu tunazozizungumza ni nguvu za aina gani. Nasema wakati Yesu alipopaa mbinguni hakuacha kanisa nyonge. Hilo kwanza utambue. Wakati Yesu anaondoka hakuacha kanisa nyonge. Alitupa nguvu yote tunayohitaji kumaliza kazi kabla hajarudi kwa Baba yake. Aliahidi kulipatia kanisa nguvu ya kuhubiri Injili duniani kote. Moja kwa moja tunajua kwamba kumbe wakati Yesu anaondoka hapa duniani hakuacha kanisa nyonge. Wale mitume aliwaambia kaeni hapa mpaka atakapokuja yule msaidizi. Ko akaondoka akawaambia wakae pale kusudi lile kanisa linaloachwa yule atakayekuja atakuwa na nguvu ya kulipushi liweze kwenda mbele zaidi na pasipo kukata tamaa. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 utaona pale kwa habari ya kanisa lililoachwa, kanisa lenye nguvu. Na ndio maana historia ya kanisa inaelezwa zaidi kwenye kitabu cha Matendo. Anasema alitimiza ahadi hiyo siku ya Pentecost, ndipo tulipovikwa uweza na nguvu. Ndio maana ya kukwambia kwamba Yesu alipokuwa anaondoka hakuacha kanisa nyonge. Kwa hiyo alituachia msaidizi. Huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa ili uzipate nguvu, na watu wengi wanashindwa kujua nguvu zinapatikana wapi, basi ninaomba nikupe majibu siku ya leo kwamba nguvu inapatikana ukishakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini huyo huyo Roho Mtakatifu hauwezi akakupa nguvu kama maisha yako sio matakatifu, kwa sababu yetu tumesema ni Roho Mtakatifu. Kwa kama ni Roho Mtakatifu, maanake anahitaji mtu aliye mtakatifu. Na kama hautokuwa mtakatifu kwenye maisha yako, basi Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye maisha yako. Na hapo ndipo utafungua huduma. Huduma yako haitokuwa na nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko na wewe. Hata vile vya rohoni hauwezi kuviona kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko na wewe. Ukisoma Matendo 2 utaona pale anasema kanisa la kwanza lilihudumu katika nguvu kwa mafanikio makubwa. Ni tamko la kitabu hiki kwamba kanisa la leo bado linahitaji nguvu ile ile kama linahitaji kufanikisha kazi ya kuwahubiri watu wote duniani, ni lazima liwe na nguvu kama ya mwanzo. Hivyo tunasema hakuna nguvu ya kuiupdate kwa njia ya kidigitali, kwa maana ya njia ya kisayansi. Nguvu ya Mungu hauwezi kuiunda kwa njia ya kisayansi. Hivyo nguvu ya Mungu ni automatic endapo utakapokuwa umekubali Kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana na kukubali huyo Roho Mtakatifu awe kwako na kukubali kuachana na mambo yote yanayoihusu dunia na ukabaki kwenye mambo yanayohusu Mungu peke yake. Maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kumbe tutafute ufalme wa Mungu kwa nguvu zote. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tangu sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hivyo imani, ili tujue kwamba ina nguvu, ni lazima yule mtu kwanza ajikite kwenye misingi iliyo na nguvu, na misingi hiyo iwe yenye nguvu, lakini pia iwe ni misingi ambayo inamwakilisha Yesu moja kwa moja. Tukiendelea na somo letu tunasema kuna sababu kadha zinazoifanya kanisa la leo kuwa na huduma iliyojaa nguvu za Mungu. Kuna sababu kubwa nyingi ambazo tukiziangalia tunaona kwamba kanisa la leo linaweza likarejea kwenye ile nguvu ya mwanzo. Ziko imani ambazo zinatumia vitu viambatanishi na watu wengi wanafahamu, lakini nguvu tuliyoachiwa ni moja tu ambayo tunaitumia mpaka sasa. Na hata ukinipigia simu nikuombee, nitakuombea katika jina la Yesu pekee, wala sitokuambia ambatanisha na kitu fulani, kwa sababu ninafahamu hiyo nguvu inapatikana kupitia vitu hivyo tu. Tunasema tumo vitani. Kwa nini tumo vitani? Na kwa nini tuwe na huduma yenye nguvu? Ni kwa sababu moja kwamba unapokuwa vitani kama hauna nguvu, maana yake adui atakushambulia. Lakini pindi unapokuwa na nguvu, utakapokuwa vitani, adui hatokushambulia na kukuweza, kwa sababu unazo nguvu za kumshinda, au unazo nguvu ambazo ni zaidi ya nguvu alizonazo yeye. Tunasema shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Unapokwenda kwa waganga, unapigiwa ramli, unapigiwa ngoma, mashetani yanaamka. Kumbuka yale ni mashetani ambayo ni makubwa zaidi ya mashetani ulionayo. Kwa hiyo yule unayemfuata ana nguvu kuliko kitu ambacho wewe kinakusumbua chenye ile nguvu. Kwa hiyo anakwenda kupandikiza nguvu kubwa kwa ajili ya kuzimisha kilichoko pale. Tunasema tumo vitani. Biblia inafundisha wazi kwamba sisi tunaojiita wana wa Mungu tumo katika vita kubwa ya kiroho. Tunaojiita wana wa Mungu, wewe msikilizaji unayenitazama dakika hii, kwamba kwa sababu tu umeokoka uko vitani. Yaani ukiokoka ndipo vita inapoanzia. Ukiwa hujaokoka huko hawezi kuona vita ya kiroho kama mtu aliyeokoka. Ukiokoka ndipo vita inaanza. Sasa ili uishinde vita ni lazima uwe na nguvu. Nguvu hizo ni za kiroho. Maana nasema hivi, vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa kiroho, yani ulimwengu ambao hauonekani kwa macho, juu ya pepo wabaya, falme za giza, ni falme ambazo hatuzioni kwa macho halisia. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba sisi tuko vitani. Okay, kama tuko vitani tunafanyaje sasa? Vita hii tunayopambana ni dhidi ya shetani na wafuasi wake. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 39 utaona pale Yesu anatuambia kwamba adui yetu ni shetani. Pia angalia Luka 10 mstari wa 19, anasema Paulo anazungumza kuhusu mapambano ya kiroho. Paulo akaeleza kuhusu mapambano ya kiroho. Kwa unaona kwamba kabla hata ya kwenda mbali, Biblia yenyewe inatuthibitishia. Ukisoma hayo maandiko unakuja kujua kwamba sisi tuko vitani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe vita yetu iko popote. Vita yetu iko sehemu yoyote. Wewe ambaye uko safarini, vita iko safarini ukiwa unatembea kuelekea sehemu mbalimbali. Haijalishi umepanda ni chombo cha namna gani, lakini vita inaendelea. Wewe unayetembea kwa miguu, vita inaendelea.
Uliyeko ofisini, vita inaendelea. Ndio maana kuna watu wanakuwa wameajiriwa, lakini ajira zao hazidumu wanapokuwa katika hiyo ajira. Kwa nini? Ni kwa sababu yule mtu anakuwa hajatambua kwamba ameingia sehemu, ile sehemu pana vita. Kile kiti alichokalia kila mmoja anatamani akifikia. Na ndio maana inakuja vita, inafika hatua yule mtu kama hatotambua kupigana ile vita katika ulimwengu wa roho, ni lazima ashindwe hiyo vita. Tukisoma hapo maandiko anasema, ukisoma Efeso 6:12 utaona pale inaelezea vizuri kabisa kwa habari ya mambo ya tumo vitani. Paulo anaendelea kusema kwamba lazima tutumie nguvu za silaha za kiroho ili tupigane vita hii ya kiroho. Ni lazima tutumie nguvu na silaha za kiroho vilivyo ili tuweze kupigana vita hii na kushinda. Tunapigana vipi ili tuweze kushinda? Ni kwamba silaha za rohoni, sisi tuliookoka tunaamini kwamba maombi ni silaha. Unapokuwa unaomba, unatengeneza kuharibu nguvu za giza, unatengeneza kuharibu mipango ya adui kupitia maombi. Ndio maana ili umpige adui, sisi hatupigani kwa njia ya nguvu za kimwili, tunapigana kwa njia ya nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho hizo tunapigana nazo, na namba moja ni kusoma neno la Mungu. Ukilielewa vizuri, namba mbili utaingia kwenye maombi. Hivyo vitu viwili ukivishika na ukavitendea kazi wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha yako, utaona kuna mabadiliko unayaona kwenye maisha yako. Hivyo ndio maana tunasema tumo vitani. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu hazimo katika mwili, zimo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 utaona pale kwa habari ya kuangusha ngome. Ngome ambazo mtume ananena habari zake ni ngome za kiroho zilizowekwa na adui. Hatuzungumzi kwa habari ya ngome kwa maana ya ikulu fulani, wala hatuzungumzi kwa maana ya ngome kwa maana ya ukoo fulani una msemaji wao, kuna ngome yao. Hiyo achana nao ya kimwili, tunakuja ya kiroho. Ile ngome unaweza ukaiona kimwili, lakini ukizama kiroho una uwezo wa kuipiga na ikaanguka. Itakapokuwa imeanguka, moja kwa moja utukufu unamrudia Mungu wetu. Utukufu unamrudia Mungu wetu. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba pamoja na yote tukubali kwamba ni lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ili tuweze kuzipata hizo nguvu. Maisha yetu tuweze kuyaweka katika hali ya utakatifu. Na utakatifu sio wa Jumapili tu, bali utakatifu ni kila wakati, kila dakika, kila sekunde. Matamshi yako, mwonekano wako ni lazima uonekane kwamba wewe u mtakatifu. Watu wengi wanasema Mungu anaangalia moyo, Mungu anatazama moyo tu, lakini Biblia hiyo inasema iwe ni safi. Sasa usafi sio tu rohoni, usafi hata mwilini. Unapoambiwa acha zinaa, acha uzinzi, uzinzi sio tu uache kwa maana ya mwilini, lakini uzinzi hata rohoni lazima uache. Anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo ni lazima tukubali kunyenyekea na maisha yetu yawe safi, na hapo itatupa muda mzuri wa kukutana na Mungu na kupewa maelekezo na Mungu, kwa sababu tunazo nguvu. Mungu anaweza akakuagiza maagizo ya kwenda kupigana vita akiwa anakuamini, mwanangu u safi, nikimtuma kwenye vita ile atashinda. Ndio maana Gideoni alipewa mamlaka ya kupewa kundi la wanajeshi, lakini wanajeshi wao walipembuliwa. Hakubeba tu ili mradi. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanatafutwa wenye uelewa na wenye nguvu. Hivyo mpendwa, usichoke kuwa mtakatifu, maana sana wakati usiozani ndipo mwana wa Adamu yuaja. Shalom, shalomu. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema, akupe kustawi siku zote za maisha yako. Amina.